Kwa hivyo lazima sasa, unaona vile tofauti ziko, kuna utungaji. Tunaambiwa fasihi andishi inachukua muda mrefu kutunga. Inatungwa kwa makini na kwa muda mrefu. Lakini tunasema fasihi simulizi inatungwa papo hapo, kwa sababu ukianza kuuliza kumwambia mtu akusimulie hadithi, si anaanza kutunga? Wakati mnatoka nyumbani watu wanapeana soga nyingi sana, yale mambo yalifanyika. Kwa hivyo unatunga pale kwa hapo. Muktadha uwasilishaji ni, ukiangalia fasihi andishi si vitabu unaweza kusoma wakati wowote. Lakini ukiangalia fasihi simulizi, iwapo ni ngano, watu wanatolewa jioni kabla ya chajio, si ndio? Uwasilishaji wake, fasihi simulizi unajua inawasilishwa kwa kutumia mdomo. Si wetu ndio wanawasilisha. Lakini andishi ni kwa kupitia nini? Maandishi. Hadhira ya fasihi simulizi ni pana sana. Hata watu hawajali kiwango cha elimu, kwa sababu nyanya yako anaweza kukuhadithia. Lakini fasihi andishi ukiangalia wale hadhira, si nimekwambia ni wale wasikilizaji wake, ni tofauti, kwa sababu si kitabu kimeandikwa. Kama sasa ukiangalia kitabu tulikuwa tunatumia kidato cha tatu. Si ni cha kidato cha tatu pekee? Naam. Pia inahifadhiwa wapi? Hiyo unajua ni rahisi. Fasihi andishi inahifadhiwa kwenye maandishi, lakini fasihi simulizi inahifadhiwa akilini. Tumezungumzia kuhusu kumiliki fasihi simulizi, tukasema hakuna mtu anaweza kusema ni mmiliki wake, zinamilikiwa na jamii fasihi simulizi. Lakini andishi inamilikiwa na nani? Na yule ambaye ameandika kitabu au mchapishaji. Kuna mabadiliko. Inachukua muda mrefu sana kabla fasihi andishi haijabadilika. Na wakati inabadilika inachukua muda, kwa sababu lazima mwandishi aende ageuze, afanye marekebisho. Lakini fasihi simulizi inabadilika badilika kutegemea hadhira ambayo unawasilishia ni wakati gani na msimulizi ni nani. Na kisha kuna utendaji. Fasihi simulizi ina utendaji kwa sababu unatumia viungo vya mwili, unatumia ishara kuwasilisha. Lakini ukiangalia fasihi andishi hakuna uwasilishaji, hakuna utendaji wowote. Wakati tu itafanywa itakapoigizwa kwenye jukwaa ndio fasihi andishi itakuwa na utendaji, lakini haina utendaji wowote kwa sababu hakuna utendaji kwenye kitabu. Hautaona ishara, utaona ishara? Hautaweza kuona. Haya, tusome mfano.